Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo wameshauri serikali kuhakikisha kuwa shughuli zote za mnyororo wa thamani katika madini, mafuta na gesi vinafanyika hapa nchini. Na msako wa nyumba kwa nyumba unaoendeshwa na mafundi wa shirika la umeme kanda ya Ilala katika eneo la Jangwani umebaini makazi mengi kuunganishwa huduma ya umeme kiholela na vishoka na kusababishia shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO kupata hasara. Taarifa ya Jerome Risasi na Salema Sudi inasoma kwako na Asia Matona.
Licha ya utalii kuitambulisha vyema nchi ya Botswana katika medani za kimataifa, sekta ya madini ambayo haitajwi sana ndiyo imelifanya taifa hilo la Botswana kukuza uchumi wa wananchi wake, kama ilivyo Botswana ambapo uwekezaji katika sekta ya madini wameufanya kwa ajili ya kizazi kijacho. Timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT wameishauri serikali ya Tanzania kuhakikisha kuwa shughuli za uchimbaji na uchenguaji wa madini, usafirishaji mafuta zikifanyika kwa kiasi kikubwa hapa nchini ili taifa linufaike kupitia kodi, mirabaha na ongezeko la ajira.
Kwa kweli kama nchi yetu ina nia ya dhati kushirikiana na hizi kampuni za nje kuweza kuchimba madini au kuchimba mafuta, ni kwamba lazima tulenge kutokuwa tu na kutoridhika na hisa katika kampuni tanzu, hivi kampuni vidogo vidogo vinavyokuja hapa, bali lazima tukazanie kuwa na hisa si tu katika kampuni tanzu, bali pia katika kampuni mama.
Dkt. Boniface Luhende ni mhadhiri katika shule ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo amebainisha kuwa licha ya sheria za madini kuwa nzuri, changamoto inabaki katika utekelezaji wake.
Sheria zetu zinaweza kuwa zina mapungufu ya hapa na pale, lakini ni sheria ziko vizuri, ni sheria nzuri. Kwa hiyo nafikiri tatizo kubwa liko kwenye utekelezaji, ni kwa namna gani sheria zinatekelezwa, lakini wananchi je, wanapata taarifa kuhusu huo utekelezaji? Nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo.
Hoja za wanasheria hao zimetolewa Bagamoyo mkoani Pwani wakati warsha ya siku 5 kuwaongezea weledi waandishi wa habari katika sekta ya mafuta na gesi.